Sijalala usiku kucha daktari. Aisee, hili jino ng'oa.
Ah. Kuna changamoto nyingi kinywa kinazikabili, ndo maana wengi kutunza meno kitendawili. Kung'oa mapema ni kwenda kinyume na siri. Mtu mzima uwe na meno 32 ndiyo mwake, maana kila jino lina kazi yake, ikiwemo kufanya wenzake wabaki mahali pake. Ukiondoa moja, basi mpangilio unavurugika, unapunguza ufanisi na mengine kutonusurika. Ili kuziba nafasi kama jino lililotoka ni la chini, kwa kasi la juu litarefuka na kung'oa sana, matatizo yanaongezeka. Kijana mdogo ila utaonekana umezeeka, mashavu yanaingia ndani, fizi chini zinashuka, kwenye ucheshi unauchuna, hauna ujasiri wa kucheka, unaogopa, unaweza cheka ukawa kichekesho, zinazimika ndoto za kuwa furani kesho. Dawa jino sio kung'oa, msemo na ukosoa, ukitoa jua mambo mengi yanatokea yanayochochea matatizo kuendelea. Tekea, aliyekushauri amekosea. Dawa jino sio kung'oa, msemo na ukosoa, ukitoa jua mambo mengi yanatokea yanayochochea matatizo kuendelea. Tekea, aliyekushauri amekosea. Dawa jino sio kung'oa. Kweli maumivu yamesababisha jana ukeshe, kuwa msikivu nachokwambia wala usibishe. Matamshi ya maneno bila meno ni kasheshe, acha muonekano, utaongea kama una kifefe. Athari zinafika mbali hadi kwenye mifupa, ukae tayari, elimu ndiyo hii nakupa. Pasipo uwiano mzuri meno ya juu na ya chini, unaweza ukaumwa kichwa na usijue shida ni nini. Dawa ya jino sio kung'oa, ndo chanzo cha huu mjadala. Tukikumbushana dele tutafika mahala. Usitoe jino la mbele kama una mbadala. Halahala mapengo mdomoni pia yana madhara. Sawa matibabu ya meno mengine ghali, usichague kung'oa kisa unafuu, bali uliza bei ya jino bandia, utakubali, hutasema daktari toa tu. Dawa jino sio kung'oa, msemo na ukosoa, ukitoa jua mambo mengi yanatokea yanayochochea matatizo kuendelea. Tekea, aliyekushauri amekosea. Dawa jino sio kung'oa, msemo na ukosoa, ukitoa jua mambo mengi yanatokea yanayochochea matatizo kuendelea. Tekea, aliyekushauri amekosea. Dawa jino sio kung'oa. Yeah. Dr. Lukuwi, dawa sio kung'oa.